Umetaja katika Ukambani, katika Thwake Dam. Mimi maoni yangu nilikuwa na muomba rais kwa heshima, kwanza tushughulikie ile miradi ambayo imekwama, ambayo inaendelea, ndio tuanze mambo mpya. Bwana mwambie hii maneno ya manyumba haina haja. Ukiona sasa hii kodi ya nyumba imetozwa wafanyikazi, iko hapo kwa benki, ambayo hii benki ni ya watu wakubwa katika serikali. Pesa imekaa pale, watu wamekatwa kwa payslip, iko pale, kwa sababu ile State Department of Housing haina capacity ya kuabsorb those funds. So ni kutesa tu Wakenya bure. So pesa tungetafuta, hata kama tunachukua kodi kwa Wakenya, tukamilishe zile mipango ambaye inaendelea. So mimi nimekuambia, mimi hakuna kitu ningesaidia naye Ukambani, kwa sababu rais ndiye mwenye kusema pale, na yangu tu ilikuwa ni kumshauri, namwambia tusaidie hao watu, tujaribu kumaliza mambo yao. Lakini mi nataka niseme tusilie sana, kwa sababu sasa hata tukilia hiyo si suluhisho. Sasa ni kutafuta the way forward. The way forward ni kujipanga vizuri, kuchukua serikali, kupanga mambo ya Ukambani. And in my view, because mimi nilikaa Machakos kwa muda na nilikuwa natembea sana mpaka huko wote na kila pahali, ni mambo ya maji. To sort out the issues of Ukambani, option one is water, option two is water, option three is water. Once we sort out mambo ya maji, everything else will flow, because the soils are good. All you need is water for irrigation, domestic water and water for irrigation. Sasa pale Thwake Dam inakuwa fed by hii Athi River. Hii Athi River is full of pollution. So even as we say we complete Thwake Dam, itakuwa fed by Athi River. Hii Athi River inapitia kaunti zetu zote za kaunti zetu ya Makueni na ya Machakos. Lazima tufikirie, lazima wataalamu waketi chini. How do we make sure that the water ambayo itakuja Thwake Dam sio ile imetoka Nairobi ikiwa polluted? Those are the real issues that we need to have a good discussion. So mimi niseme, bad as things may look, there is hope that there is a better tomorrow. But before we can fix all those problems in Ukambani and the rest of the country, we must fix the leadership. Unajua, leadership is everything. Once we get the right leadership, tupate wazalendo ambayo wanapenda nchi yao, ambayo wamejitolea muhanga kusaidia watu wao, kusukuma gurudumu za maendeleo. Hii